Wenzangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nina jambo moja au mambo mawili ambayo nataka tujadiliane na nyinyi leo hii. Imekuja kujitokeza kwamba kuna tatizo kubwa sana, haswa si kwa watu tu, ila kwa nchi nzima. Na tatizo hili ni tatizo lipi? Tangu kutokea kwa maradhi ya COVID-19, shule zilifungwa, watoto wakaenda nyumbani. Sasa limekuwa ni jukumu la wazazi wakati huu kuhakikisha kwamba sisi kama wazazi tunawashughulikia watoto wetu, lakini kumekuwa na taabu sana, maanake sasa wale watoto wakiwa kule nyumbani wanajitokeza kuwa werevu zaidi kutuliko sisi. Kwa hivyo himizo langu kwenu kwa wazazi ni kwamba hakikisha kwamba unaangalia mtoto, hakikisha kwamba unampa mtoto wosia. Chukua fursa, keti na mtoto, uelezane na mtoto. Kuna mambo ambayo haistahili kuficha mtoto. Ukitaka kwamba kuweza kwamba kumshughulikia mtoto ili awe na nidhamu nzuri, basi kuna mambo ambayo tunajifanya sisi kwamba hatuwezi kuongea na watoto, lakini baadaye unapata kwamba inajitokeza kuwa shida. Mzazi, chukua jukumu la kumshughulikia mtoto. Na nyinyi watoto, tafadhali pia wosia wangu kwenu ni kwamba tulieni. Haraka haraka haina baraka. Kila kitu kina wakati wake. Hata Biblia inasema kwamba kila kitu kina wakati wake. Usije ukaanza kuvuna wakati wa kupanda. Hapana, unapanda, unapalilia na maisha yanaenda hivyo. Kwa hivyo tulieni, usianze kujiingiza kwa mambo ya mapenzi wakati huu. Wacha nikupe siri, wewe msichana mdogo, utajiwekea kwa mambo ya mapenzi wakati huu, kisha jambo la kwanza, aidha utarinwa. Usiporinwa au utashika mimba. Ipo utashika mimba utapata maradhi, na ukishapata maradhi basi itakuwa tatizo. Na hata mimba pia si kwamba ni kuzuri, maanake ukiwa kama bado umri wako ni mdogo na uanze na mambo ya watoto sasa hivi ni kupata mimba, utapata tatizo zaidi. Umesikia mara nyingi watu wakipata mimba huwa wanakuwa na matatizo, mtu anafikiria mawazo yanakuwa mengi, maisha yanakuwa kwamba yanakuwa magumu, mlima unaanza kupanda, itakuwa ni tatizo sana. Tulia, isije ikawa kwamba wakati wa skuli kufunguka imefika na wewe sasa una mtoto. Sasa mtoto na mtoto mtafanya nini? Itakuwa tatizo zaidi. Kwa hivyo nakuomba tulia. Si kwamba siku hizi kwamba si mambo na mtandao tu, mambo yamekuwa mabaya zaidi. Hata watoto kule mashinani ambao hawana simu, labda hata hawana runinga, hawana chochote, hivyo unapata kwamba wanashiriki katika mapenzi. Tafadhali watoto, tulieni. Wakati waja, utakuwa mtu mzima baadaye na mambo mengine utafanya baadaye, lakini wakati huu tulia. Ukiwa nyumbani soma tu, durusu tu, jiandae kwa minajili ya kupata kuboreka na kujiboresha zaidi. Nakushukuru sana manake umenisikiliza na utatulia. Nchi nzima tunalia na kila mmoja ni jukumu letu, si mzazi tu. Iwapo wewe ni mtu wetu ule, ukiwa unatembea kule barabarani upate watoto wanafanya mambo ya ujinga, mambo ya ushenzi, mambo yasiyostahili, tafadhali chukua jukumu. Si kwamba uache tu kwamba jukumu la mzazi, si kwamba umpige, lakini wakanye, waelekeze. Kila mmoja turejee ile mbinu zetu za kitambo. Watu wetu wa kitambo, ungepata mtoto akifanya mchezo barabarani na umpite? Hapana. Hiyo irudie wakati ule kwamba mtoto yote, mtoto na wa jamii, mtoto na wa kila mtu, ili tuweze kuwarekebisha watoto. Wengine wetu tunaona mtoto akifanya mambo mabaya hatushughuliki, itakuwa hatari zaidi. Na kwa kwamba mtoto, naomba uchukue wosia huu kwamba mtoto mtukana nina kuzimuni huenda akiona. Basi pia nitakwambia kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya yote nakwambia wewe, si kwamba nakuhatarisha, ila na kuonya tu, nakupa wosia tu kwamba utulie. Nashukuru sana wazazi, tushirikiane, watu wote nchi nzima tushirikiane ili tuwaelekeza watoto, manake ndio jamii ya kesho, ndio nchi ya kesho, ndio Kenya ya kesho, manake ya kesho yako mikononi mwa watoto wa sasa. Sisi miaka inaenda, wao waje wachukue nafasi zetu. Walimu, shukrani kwa kazi nzuri. Pia tuendelee na ualimu hata tukiwa nyumbani kwa kurekebisha watoto. Asante sana kwa kusikiliza.